Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kuposti hapa video akiwa anazungumza na mwanamke wake ambaye Mwakinyo. By the way, tunafahamu story ambayo nimetoka kukuletea ya kwamba bwana Mwakinyo pamoja na Harmonize wameweza kutupiana maneno kweli kweli, na hii ni baada ya Harmonize bwana kuwa amesema kwamba yeye asivyo anataka kuionyesha dunia upande wake wa pili ukiachilia mbali na muziki, ambapo Harmonize anasema ukiachilia mbali na kufanya muziki, kitu kingine ambacho anakiweza ni bondia, boxing, au sio? Na baada sasa ya kuwa amesema hivyo kwamba ukiachilia mbali na muziki anaweza boxing, akasema kwamba mtu yoyote ambaye ni professional boxing, professional fighter anaweza akaweka milioni 250 mezani, then wakaingia ulingoni kupigana raundi 6. Unaona bwana. Sasa Mwakinyo akawa amekuja na kuanza kumuonya Harmonize kwamba Harmonize, baki kwenye mziki wako, kwa sababu ukija huku tutakupiga kweli kweli. Na hapa Mwakinyo akaja tu akamwambia, ndugu yangu, naona umechoka kuvaa shanga, sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane. Lakini Harmonize akamwambia, kwanza kabisa nakuletea viatu vya 12, maana ukawii kusema niliteleza vilinibana, bora nipigwe na mchumba wangu, lakini sio wewe Hasani, maana hapo unacheza na kifo. Hasani akamwambia kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja, Makonde Chimanogo. Anasema kwamba wewe ni msanii mzuri, baki kwenye heshima yako, usidhani kwamba mimi ni wale walevi mashavu unaowachapa vibao clubs ukijisikia. Harmonize akamwambia kwamba sijawahi tumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala asiyejua moja wala mbili. Sheria haziniruhusu kufanya hivyo. Anyway, najua wanakuogopa, lakini nitakutumia wewe kama mfano. Nilijiapiza kutogusa mwili wa mtu yoyote, but I have to do it mara moja na mwisho. Kama una uhakika unachokizungumza, basi tukutane kwenye boxing ring, weka dola 100,000. Mwakinyo akamwambia kwamba albadili ya Wasafi na kutafuna kenge wewe. Hela za muziki zimekushinda, sasa ukaona utafuta kiki kwa top gwiji la taifa. Wewe kwangu ni kama yule mpaka piko wa Njombe. Harmonize akamwambia kwamba wewe ni mchumba kama wachumba wengine. Anasema isingekuwa Ramadhani ningekuchumu mwa. Sikio la kufa tamba kwa upuzi wenzio, hata ukiniamsha usingizini mimi Mwakinyo na kuchapa nikiwa nasinzia. So Harmonize unaweza ukaona jinsi ambavyo anajiamini kwelikweli, anasema anaweza akampiga Mwakinyo hata akiwa amelala. Sasa kuna video hapa ambayo Harmonize ameweza kuposti akiwa anazungumza na mpenzi wake ambako hapa Poshy Queen anamwambia Harmonize kwamba afanye juu chini aweze kumpiga yule jamaa kwa sababu anadharau sana, na Harmonize akamwambia yule kwangu ni mtoto mdogo sana. Kwani baby wewe kwamba hujui kuwa mimi nishagawahi kupigana, nishagawahi kufanya hizi boxing. Poshy Queen akamwambia bado, akamwambia basi elewa hivyo kwamba mimi kwenye boxing kwangu ni kama cha mtoto tu. Unaona
I know he's faster than me, but he's older than me. I can beat him easy like a baby boy, trust me. But he can handle my punch though.
Baby, mwenzako sasa ni professional, but I'm not, listen, I know you're stronger than him. Literally, you're stronger than him. But we're talking about boxing.
Do you think I've never ever boxed before?
Have you ever boxed before?
Of course I did.
When? Where?
I mean, I decided to quit boxing. I don't want to box, but my mom told me that not to touch in anyone's body because I'm a dangerous. I can beat him ASAP.
Baby, are we on a serious note right now?
I am. But the nigga trying to disrespect me, so I can beat him as a baby boy. Trust me.
Uh-uh.
Oh, shit, damn. I know he's faster than me, but he's older than me. I can beat him easy like a baby boy. Trust me. But he can handle my punch though.
Baby, mwenzako sasa ni professional, but I'm not, listen, I know you're stronger than him. Literally, you're stronger than him. But we're talking about boxing.
Do you think I've never ever boxed before?
Have you ever boxed before?
Of course I did.
When? Where?
I mean, I decided to quit boxing. I don't want to box, but my mom told me that not to touch in anyone's body because I'm a dangerous. I can beat him ASAP.
Baby, are we on a serious note right now?
I am. But the nigga trying to disrespect me, so I can beat him as a baby boy. Trust me.
Uh-uh.
Oh, shit, damn.
Anasema kwamba panchi za Mwakinyo ni kama za mtoto mdogo, hawezi. Anasema kwamba Harmonize anasema kwamba yule Mwakinyo hawezi kuhendo panchi zangu mimi nitakazompelekea, so nitampiga kama mtoto mdogo lingoni. Lakini hapa pia akaja akaandika kwamba mwambieni huyu jamaa, anasema kwamba hapa anacheza na zombi. Anasema kwamba bebi wangu tayari amesha agree, kwamba amesha kubali, Poshy Queen amesha kubali kwamba waingie uringoni wazichape. Unaona bwana. So tuangalie jamani hiyo
Do you think I know he's faster than me, but he's older than me. I can beat him easy like a baby boy, trust me. But he can handle my punch though.
Baby, mwenzako sasa ni professional. I'm not, listen, I know you're stronger than him. Literally, you're stronger than him. But we're talking about boxing.
Do you think I've never ever boxed before?
Have you ever boxed before?
Of course I did.
When? Where?
I mean, I decided to quit boxing. I don't want to box, but my mom told me that not to touch in anyone's body because I'm a dangerous. I can beat him ASAP.
Baby, are we on a serious note right now?
I am. But the nigga trying to disrespect me, so I can beat him as a baby boy. Trust me. Oh, shit, damn. I know he's faster than me, but he's older than me. I can beat him easy like a baby boy. Trust me. But he can handle my punch though.
Baby, mwenzako sasa ni professional. I'm not, listen, I know you're stronger than him. Literally, you're stronger than him. But we're talking about boxing.
Do you think I've never ever boxed before?
Have you ever boxed before?
Of course I did.
When? Where?
I mean, I decided to quit boxing. I don't want to box, but my mom told me that not to touch in anyone's body because I'm a dangerous. I can beat him ASAP.
Baby, are we on a serious note right now?
I am. But the nigga trying to disrespect me, so I can beat him as a baby boy. Trust me. Oh, shit, damn.
video.
Puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.